Kipindupindu ni ugonjwa unaotokana na kula uchafu. Kwa nini ukienda kwenye wodi za vipindupindu ukuti vichaa? Kwa sababu vichaa ndo wanaongoza kula uchafu.
Anataka kujibu nani?
Nani ungependekeza ajibu?
Adamu.
Kwa nini kwenye kipindupindu vichaa waumwi?
Wakuti tukitegemea kwamba vichaa ndo wangekuwa wanaongoza kwa sababu vichaa wanakula uchafu sasa.
Kwanza kipindupindu ni kitendo cha kula haja kubwa au kinyesi.
Kuongezea na lingine. Kwa nini watu wanaongozwa kupaswa kugongwa na magari ni watu wenye akili timamu, sio watu wa vichaa kama mimi? Na vichaa wanakutaga pale barabarani wanatatiza nini?
Mimi mwenyewe laki nayo bana. Sinsumbue.
Kama swali limekuwa gumu sana.
Eti kwa nini kichaa pale kipindupindu? Sababu hana time, ajali is none of his business.
Mpe Jux ajibu hilo swali.
Kweli? Subiri kwanza ba.
Na mtu mwenye akili timamu anagongwa na gari kwa sababu
Na kuongezea ingine. Hapa watu mnasafiri sana, si ndio? Barabarani mkutaka wanyama wamegongwa. Na wanyama wengi wanakuta wamegongwa ni mbwa, wanyama wa kasi. Kwa nini ukuti kobe?
Dereva mbona kobe atembei sana bila kujua bora.
Dereva tujibie bana.
Dereva tujibie hilo swali.
Tujibie bana. Yote matatu kwa wakati mmoja.
Sio kweli. Nimemwambia kobe atembei sana. Kobe mimi ninavyojua anapenda sana kukaa ndani. Ndio maana wagongwi. Na hiyo swala la vichaa hilo, unajua ishakuwa chronic wale, yani
Shakula sana bana.
shakula sana madude yale, yani nini?
Mpeni ngosha hilo swali.
Ngosha. Fidi.
Shidi kiushika.
Fidi. Tunaomba tusaidie hii kitu bana. Nikki katuletea kidogo.
Anauliza nini Nikki?
Naomba tusikilizane basi.
Nikki anauliza?
Kwa nini vichaa hapati kipindupindu?
Umesikia Fidi anauliza?
Vichaa hapati kipindupindu kwa sababu ni swala la kisaikolojia. Umenielewa vizuri? Mwili wa binadamu unaendeshwa na akili. Kwa kama akili yako imekariri kwamba kile chakula kichafu kinakudhuru, automatically kinakudhuru. Umeelewa vizuri? So unapokuwa kichaa tayari unakuwa umezima data. Chochote kinakuwa kinawezekana. Wewe unaenda kinyume. Gari inakuja unavuka, jalali unakaa unakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala la kisaikolojia nzima iliyozunguka system nzima ya mwili.
Kwa nini hawagongwi sana vichaa kama mtu ambaye mwenye akili timamu?
Kwa sababu wale vichaa hawatanii, wanavuka. Wenye akili timamu wanatania. Kwa levels of concentration zinakuwa tofauti.
Hilo swali jibu ni sawa.
Na je, kwa nini kobe hagongwi?
Kobe hagongwi kwa sababu hatoki bila plani. Mara nyingi ukimwona kobe baba jua anavuka sehemu anaenda, ana mchongo fulani maalum. Lakini mara nyingi aga ni mtu wa kukausha, ametulia zake ndani. Na ndio maana mwenyewe kaumbwa na jumba kabisa, atulie nalo kabla hajaingia chaka. Sijui umeelewa. Cha tatu, kuna kitu kinaitwa laws of attraction ambayo inahusiana na swala fikra zako. Your thoughts become things. Kile ambacho umekifikiria hugeuka vitu. Kwa kama unafikiria vitu sana negative, vile vitu negative vinakutokea. Positive, vile vitu positive vinakutokea. Nitakupa mfano mdogo. Professor J alivyotoa albamu yake ile ya kwanza Machozi Jasho na Damu ile.
Subiri kwanza.
Niongezee swali kwanza basi kama sijarudisha katika historia.
Chukua mic, chukua mic.
Sawa. Nipo hapa.
Laki lete nishuke kabisa.
Fidi kasema kwamba unachokifikiri kinaweza kutokea. Kuna watu wengi walizaliwa vilema. Do you think walifikiri wakazaliwa vilema, au kuna watoto wengi wanazaliwa na kufa kwenye ule mchakato wa kufa, lakini walivyokuwa tumboni walikuwa wazima? Do you think walifikiria kufa wakati wanazaliwa?
Swali zuri sana ambao muuliza kwamba je, mtu aliozaliwa kilema alifikiria kwamba atakuwa kilema au je?
Itaenda kwa watu wawili.
Jibu ni simple kwamba jibu lake liko kama ifuatavyo kwamba ajali hubeba hadi mwenye tahadhari. Sijui umeelewa vizuri. Meaning unaweza kubeba ile ganda la ndizi hapo dakika moja iliyopita, dakika tatu umesahau, ganda la ndizi limekupigisha mtama. Kwa ajali hubeba hadi mwenye nini? Ta ha da. So, nadhani tumeelewana. Swali jingine tafadhali.
Endelea na story yako hapo.
Kwa hiyo hapo sasa endelea na majibu.
Conscious, hebu endelea.
Hamna kitu ambacho watu wengi sana wanafeli kama kushindwa kujua. Elimu ambayo inawasumbua watu wengi ni elimu ya kujitambua wao, being, kuwa na ile sense of who you are. Sijui umeelewa vizuri. Ukishajijua wewe ni nani, afu unajua watu wengi wanajitambua, watu wengi hawajitambui. Wengi sana hawajitambui kwamba wao ni akina nani na wanatakiwa wafanye nini na wana uwezo kiasi gani na wana mapungufu kiasi gani.
Lakini kwa maisha vijana wanashauriwa kwamba wajaribu kujua udhaifu wao kisha waufanyie kazi ili usiwaelemee. Kwa hiyo maisha ni kufanyia kazi udhaifu wako ili usikuelemee. Kama unajijua wewe, ukishika mapene tu unachofikiria ni madem na nini, control hiyo.
Hela bila mademu hela inayo sense.
Unakuwa umepata ule uhalisi, usawa ambao unausaka katika maisha. Kama unajijua wewe ni mtu ambaye unapiga tungi sana, afu ndio unakupeleka unashindwa kufikiria vyema, achana nalo. And so on and so on.
Au ni majibu ya swali gani unayotoa?
Majibu haya ni majibu ya kuambia kwamba maisha, majibu haya ni yale ya kusisitiza katika kauli yangu ambayo nimesema kwamba maisha ni zoezi zima la kufanyia kazi udhaifu wako ili usikuelemee.
Kichombwezo hivyo.
Hayo ndio maisha. Maisha yapo kwa ajili ya watu wenye discipline.
Jamani, majibu mmeridhika nayo?
Ah, sisi tunataka kukusikiza wewe unajua jibu, sisi tunajua jibu.
Mimi sijui jibu. Mimi nani kwambia najua jibu? Wewe umeniambia Nikki tunga swali, nimetunga
Ah, ndio
Sasa hiyo laki unaitoaje?
swali. Swali
Tunaomba laki inatokaje?
sasa laki tutaitoa vipi? Hapa sisi tutote leo.
Ukipata nitakupa laki.
Sasa tutajuaje kama
Ukitoa jibu watoto karizia kwamba bana ni jibu la kweli nakupa laki.
Tumelizia.
tumeridhia mpe laki.
Naomba jiwe hilo tafadhali.
Kwanza shati yako mbaya.
Ngoja kwanza. Wait! Natoa laki. Ngoja kwanza tuanze taratibu.
Batiki sijui seba.
Umeridhia jibu ya swali lipi nani?
Design mbovu bana. Bana sisi tunasemaje?
Umeridhia jibu ya swali gani Rema?
Swali lile la nani la kichaa.
Kwamba amesemaje Fidi?
Amesema kwamba
Kichana amejizima data.
kazi ya hivyo yani kwamba ili kupata hiyo kipindupindu ni kwamba it's about system, yani mwili umesha
Asome.
Fikiri.
kufikiria. Kwa hiyo mimi nikishafikiria kwamba ni kila uchafu nitadhurika, basi automatically inatokea nadhurika.
Unaona mimi tukienda pale sehemu ukifikiri kwamba kila mahali utapata pilipili utakula.
Si ndio swala la psychologically inakuwa hivyo, yani nilikuwa nishajitreat hivyo kwamba nikiwaza hichi inakuwa hivyo. Na mimi kweli inatokea maharage nikiwa siamini hivi, bado leta laki yetu.
Mimi bado.
Siamini bwana. Mimi siamini.
Hebu leta.
Hapana, tupe laki yetu.
Siamini.
Tulia.
Kwa hiyo yule ambaye anaumwa na kipindupindu alijistukia kabisa
Eti jamani nitakuwa rahisi namna hiyo.
Alafu kuna vyakula vingine sio vichafu ndo unapata
hapa.
Hofu ndo ugonjwa, yaani
kipindupindu. Kwanza
Kwa sababu kuna wale ambao wanapata kipindupindu, kuna wale ambao ukiniambia kwamba eti ukiniambia kwamba eti ukifikiria kwamba nakula kitu kibaya kitakudhuru ndo kinakudhuru.
ugonjwa ni hofu. Hofu ndo ugonjwa. Wewe hapo Adamu tukwambia hiyo big deal ulokula ni sumu unakufa. Ila kwa kuwa hujui utaendelea Lakini kama ina madhara itakuidhuru hata kama huna hofu. Sasa ngoja.
Ngoja, kwa sababu gani unazungumzia hivyo? Kwa nini?
Subiri kwanza. Hapo hapo kwanza.
Subiri niongee, subiri niongee. Tukizungumzia kwamba eti kwamba naona hichi kitu ni kichafu alafu nakula, yani akili yangu inajua kabisa hichi ni kichafu kina madhara, nakula ndo nadhurika.
Nawapeni mfano mdogo.
Tunadanganya kwa sababu gani?
Nawapeni mfano mdogo.
Ngoja nikwambie kitu.
Mimi nishakulishwa nyama ya mamba.
Wale wanaopata kipindupindu sidhani kwamba eti alijua kwamba hiki kichafu yeye akala ili apate kipindupindu.
Ni kweli.
Sio kweli. Yeye wakati anakula, nimekataa jibu lake.
Umekataa jibu la Fidi. Ah, basi.
Yeye wakati anakula alikuwa anajiona kabisa kwamba mimi nakula kitu sahihi,
Lakini pa Fidi.
Laki nayo.
lakini mwisho wa siku kimemdhuru.
Baadaye atakukumbuka, atakubali, lakini sasa kwa faida yake yeye.
Alafu pia kingine, dawa ya kipindupindu ni uchafu ule ule.
Sijakubali.
Ndio maana wale machizi hawaumwi.
Naomba kwambia kitu kimoja.
Twende.
Naposema swala la kisaikolojia namaanisha kwamba nishawahi kulishwa nyama ya mamba mimi.
Mambo analiwa sio kulishwa. It's okay.
Mimi binafsi I never pictured myself kwenda kukaa hotelini kuoda nyama ya mamba nile. Sijawahi.
Basi mwili wako ulikuwa hauna tatizo na mamba, ila we mwenyewe ulikuwa hujajaribu mamba.
Fidi.
Ndio swala niloliongelea, ni swala la kisaikolojia.
Je, ulipata kipindupindu?
Sijui umenielewa vizuri?
Fidi anapotenga hoja yake naomba muijibu kwa hoja.
Yaani ndio maana nasema kwamba ni swala la kisaikolojia. Mimi mwenyewe sijioni kwenda hoteli kuagiza nyama ya mamba.
Sasa Fidi.
Kwa hiyo nilikutana nayo katika msosi, nikatiririka vizuri na nikapenda kweli.
Fidi uzuri wa
Baadaye nikachana bana, huyu ni mamba. Kila nikijaribu kujitapisha nashindwa kwa sababu nasikia ile chumvi imetulia.
Ngosha.
Upo hapo?
What's the point?
So the point is ni swala la kisaikolojia.
Sawa.
Mimi kama mimi siwezi kula mamba, lakini nikifichiwa ule mamba ndani naweza nikatiririka vizuri. Ni swala la kisaikolojia.
Haya Fidi, kwa hiyo
It's all in your mind.
Ungejua kama ni mamba what happened?
Nisingekula na ningeweza kujiangalia angalia sana, labda naweza kutoka upele au nini.
Adamu Fidi baki hapo hapo kwenye hoja yako kwamba hoja yako inasema ni swala la kisaikolojia. Kwamba ukiwa umejituni kwa aina fulani saikolojia.
Ndio.
Sasa mimi nataka tufanye experience. Tafute sumu.
Ndio.
Tuweke kwenye ndizi.
Ndio.
Tumpe mtu ambaye hajui, tuone atakufa. Swala la kisaikolojia.
Ndio.
Kama kuna uhusiano kati ya kisaikolojia na kile kitu, tumpe mtu sumu alafu tuangalie kwa sababu hajajiandaa, hajui ile.
Lakini unajua unapoongelea swala la sumu, unaongelea zoezi,
Jamani, yako na matatizo.
Unachoongea ni ndio maana hao waliokufa kwa sumu walikufa bila
unaongelea zoezi la majaribio
Laki.
baina ya utafiti wako na maisha ya mtu.
kujua na
Basi laki.
Laki hatuitaki.
Nasema hivi, unapozungumzia swala la sumu, hilo ni swala la utafiti wako, baina ya utafiti wako na maisha ya mtu. Hili ni swala ambalo mimi nisingependa liingie majaribuni, unless labda nataka tujaribu kwa vyura, panya.
na hatuna haja ya kujaribu kwa sababu tuna historia ya watu ambao wamewahi kufa kwa sumu na waliwekewa sumu pasipo kujua kwamba kuna sumu, na ndio maana wakafa. Wangejua kama kuna sumu wasinge.
Basi hawa watu hawana tofauti na wale ambao wamepata kipindupindu.